Techsoko Family, karibuni tena jamani. Leo nimewaletea MAXHUB ya V7 series kama mnavyoiona hii hapa. Hii MAXHUB yetu ni 86 inches na kwenye MAXHUB ya V7 series inakuja na 4 different inches au tuseme 5. Kuna ya 55, 65, 75, 86 na 98 inches. Zote hizo utazipata dukani kwetu, lakini leo hii nina demo ya 86 inches kama mnavyoiona hapa. Kwanza MAXHUB hii ya V7 series inakuja na OPS system, yani inakuja kwa mfumo wa laptop kama mnavyoiona hapa hivi. Na hapa nitaonyesha baadhi ya vitu vichache vifuatavyo. Ukiingia kwenye system yetu ya MAXHUB kama mnavyoona hapa, tuna whiteboard, tuna presentation, meeting na screen share. Kila moja nitaonyesha jinsi inavyo function kama ifuatavyo. Hapa hivi tuna hii whiteboard, na kwenye hii whiteboard tuna rangi mbili za kutumia ambayo tuna white na tuna red. Unaweza ukachora kwa mfumo wa red au ukachora kwa mfumo wa white. Yaani kwanza hapo ukafuta, unachora kwa mfumo wa white kama mnavyoona hapa, na hii hapa ni red, na hapa unachora kwa red. Na pia unaweza ukafuta kwa kufanya hivi mkono, yani yote ni touch. Pia kwenye MAXHUB hii unaweza ukaingia hapa setting, uka set writing yako unataka iweje, kama iwe kwenye nani design gani, kama hapa inavyokuonyesha, au ukatumia peni, ukatumia vidole, ukatumia draft yoyote, au ukaingia kwenye background ikakupa rangi tofauti. Kuna hiyo background ya rangi hiyo, color hiyo, kuna hii, kuna hii, yani yoyote unachagua wewe. Na pia kuna grid background hii hapa, unaweza ukachagua ya template hii, unaweza ukachagua ya plain, unaweza ukachagua ya mistari, yani yoyote unayotaka kufundisha. Unaweza ukachagua kama playground pic kama hivi, ukitaka uwafundishe wanafunzi wako, unaona unawafundisha then inakuwa hivyo. Lakini pia unaweza ukaingia kwenye mambo kama ya laboratory ukaset mwenyewe pale, ukaingia kwenye about, yani ukawa unafanya settings zako kwa kutokana na topic yako unayotaka kuifanya. Umeona? Lakini pia tuna hii hapa presentation. Presentation hii haina haja ya kusema kama umefika kwenye presentation alafu ndo unakuja bana laptop yako pale. Hapana. Hii kwenye presentation yetu, kwenye hii V7 yetu hii, unaweza ukaja na labda simu ukascan hapa QR code, alafu topic yako ambayo ulikuwa unataka kuidiscuss ikaenda direct kwenye screen na ukaanza kufanya presentation yako vizuri sana, iwe ni kwa sound records, iwe ni kwa whiteboard. Umeona? Pia tuna hii meeting. Meeting hapo utakuta kwenye V7 tayari ishakuwa inbuilt hizi applications za meeting ambao utakuta kuna Zoom, Teams, Google Meet, Webex. Hizi zote hapo utazikuta. Na ili kujoin kwenye meeting yako utakuwa tayari ushatumiwa link. Kwa hiyo itakufanya utaingia tu kwenye link yako, utaingia kwenye application ya MAXHUB, utaingia kwenye link, then direct itakupeleka sehemu husika among of these four applications. Na pia inakuwezesha wewe kuweza kudownload application nyingine. Sio lazima kama wewe hutumii one among of this one basi utumie lazima, hapana. Unaweza ukadownload pia application nyingine ambayo inaweza kukusaidia wewe kufanya meeting. Na pia tuna hii sehemu ya screen sharing. Screen sharing hii iko na sehemu nne kama hapa hivi, ziko aina tatu ya screen sharing. Hapa unaweza ka screen share kwa kutumia dongle ambaye ni hii hapa. Dongle yetu ambaye ni hii hapa. Unaweza ka screen share kwa kutumia dongle ambayo kwenye hii dongle kuna pia type C pin iko hapa. Kwa hiyo unaweza ukachagua either utumie kwa kutumia dongle kushare documents zako kwenye laptop kuja huku kuonekana huku, au kutoa huku kuonekana kwenye laptop. Okay, ya pili hii hapa unaingia kwa kutumia hii MAXHUB Share, unaingia kwa kutumia application. Unaweza uka download application ya MAXHUB na ukascan ukaingia ukafuatisha protocol za pale ukapewa na code Ukajoin instead of using dongle. Au kama unataka kutumia pia hii application, unaweza kwa kuingia kutumia website ya Maxhub ambayo ni cmaxhub.com, na utapewa pin code zake, utaingiza, utakuwa direct umesha screen share kwenye laptop yako. Na kwa wale ambao wanatumia AirPlay, utakuta pia kuna screen sharing ambayo ndo kuna maelezo yake hapa. Pia unaweza ka screen share kwa kutumia Miracast, kwa kutumia Chromecast, kwa kutumia wired share, yani kama una HDMI au una Type C. Vyote hivyo vinawezekana kwa kutumia V7. Pia kama una use phone to share, maelezo yake yanakuwa ni haya hapa. Kwa wale ambao wanatumia simu za kawaida, unaweza ka scan code then unapewa pin code yako, unaendelea. Kwa wale wa iPhone, iOS, Miracast, nini zao hizi hapa na application zake, unafuatisha tu maelezo, Chromecast, kila kitu kiko hapa. Jamani, haya ni mambo ya kidigitali zaidi na kitu kimeshafika kiko hapa Techsoko. Lakini pia apart from that kuna hii all application ambayo pia unaweza ukaenda hapa kwenye settings. Kwenye hii setting yetu kwanza tuna kwa mfano ukiwa unataka kutumia video camera, I mean camera au video, ukiwa unataka kufanya sharing video au ukiwa kwenye meeting, mimi kamera zetu za kwenye hii V7 ziko tatu ambayo haziwezi kuonekana mpaka pale ambapo utakapoweza kuitumia kamera, ambapo ndio kama hapa ifuatavyo. Ukiona hapa zimefunikwa, lakini ukiingia hapa kwenye video camera chap, umeona zimejifunua na unaona kamera zote tatu ziko hapo na zina function kwa muda mmoja. Kwa hapa ukiingia kwenye video camera kuna sehemu ambayo unaweza uka personalize any presentation yako. For instance, hapo umeingia kwenye personalized presence, ambaye hapa ndo mko kwenye meeting tayari, lakini unataka kwenye hii meeting yako watu wote, ukisha hivi watu wote, yani unaiset, je, mtu ambaye ndo anayeongea ndo awe anaonekana. For instance kama hapo unaipersonalize mtu mmoja ndo anakuwa anaonekana, yani mimi sauti yangu ndo ninaongea hapa ndo inaye ni zoom naonekana. Au auto framing. Auto framing ni ile watu ambao wako tayari wanaonekana kwenye kamera au wanakuwa wako ndani ya frame ya kamera ndo wanakuwa zoomed wanaonekana. Na hii speaker tracking, speaker tracking ni ile sense ya speaker inamvuta au inamzoom kama unavyoona hapo, imemzoom mtu wetu ambaye anatu present, inamzoom anavyoongea. Kwa hiyo ni speaker tracking na track sauti ambapo inapotokea. Inakuwa inamzoom na kumuonyesha yeye. Na pia unaweza ukaiset kwenye multiple speaker tracking. Hii multiple speaker tracking in case tuko kwenye meeting na kuna watu watatu, labda kama kuna mdahalo au kuna jambo linaongeleka, then kuna watu interaction ya watu zaidi ya wawili, yani watatu, specific ni watu watatu. Kwa hiyo zile speaker tracking zinakuwa zinawatrack wale watu na wanaonekana wao peke yao wakiwa wanaongea. Au inaweza kuja kwenye intelligent focus. Intelligent focus ina focus na watu wote ambao wanaonekana kwenye chumba, kama mnavyoona hapo, watu wote wameonekana na wote wanaweza participate. Hii ndio uzuri wa V7 kwenye, na hii V7 ni nzuri sana kwa watu ambao ni corporates. Na kama kwenye hii I mean kama kwenye hii intelligent focus, kwenye intelligent focus inamwekea mtu green mark, inampa green mark mtu ambaye anaongea kwa muda huo, ili uweze kujua ni mtu gani ambaye anaongea. Okay, ukija kwenye sounds hapa kuna sehemu ya microphone, yeah, microphone detect. Hii microphone detection unaweza ukaiswitch on. Kwenye microphone detection unaiswitch on. Ukisha switch on ndo kule kwenye kamera unaweza ikafocus mtu yote ambaye anayeongea na kuweza kumzoom. Na hii kwa kweli ni nzuri, na kuna intelligent audio fence. Hii intelligent audio fence unatakiwa uiset kabla haujaenda kule kwenye video. Okay, pia tuna hii sound mode. Hii sound mode iko in three ways, ambao kuna wall mount mode, mobile sound stand mode na spatial adaptation. Hii wall mount ni kama hii stand yetu. Sehemu yetu ya presentation ni sehemu kama hii hapa, yani ni board ambayo ni huku na huku katikati ni meza. Kwa hii board yetu imewekwa sehemu ya ukutani. Hii sound wall mount mode inakusaidia wewe ambaye unafanya presentation kuweza sauti yako, yani speaker hii screen yetu Inakupa sound according na sehemu ulipoiweka nani interactive yako, ulipoiweka V7 yako ndio inavyokupa sound na ulivyo sehemu ambapo mlipo, kwamba ni sehemu ambayo imesimama kama mnavyoona hapa, imesimama na huku kuna viti. Kwa hiyo ile sauti itakavyotoka itatoka sauti ya kupaa kuwafikia watu wote. Na pia hapa mobile stand mode. Mobile stand mode ni kwamba anayeongea, yani sehemu mlipo sio, yani ni hapa na hapa, nyie mko hapa, TV kwa hapo. Kwa hiyo na hapa sauti ya pale pale, haiwezi ikafocus sauti ikaenda mbali zaidi. Na pia tuna hii spatial adaptation. Spatial adaptation ni ile sauti ambayo iko, yani inakuwa surrounded, haivuki. Kwa hiyo kama ukiona mtu wa nyuma mita ngapi nyuma haisikiki, kwa hiyo inabidi ufanyaje, unaipa AI detection. Ukiipa AI detection, ukiconfirm, inakuwa ina split. Kwa hiyo kama kuna meza, kuna viti, kuna nini, ile sound AI sound detection inakuwa ina split, inapangua, yani kama inajua hapa kuna meza, hapa kuna nini. Kwa hiyo itafanya vyovyote iweze kufika sehemu mtu mwingine alipo na kuweza kudetect sound. Hii hapa ndo mfumo mzima wa MAXHUB V7 kama mnavyoiona. Hii hapa ambayo ina 16 GB RAM na 256 SSD. Hii hapa na mfumo wake ndo huu hapa. Hii hapa. Na hii hapa ina ports za USB ambazo ziko hizi hapa zote unazoziona hapa. Kuna HDMI out, LAN, kuna port nyingine ya pin na kuna port nyingine hapa. Na hii ndo system nzima. Bila hii basi MAXHUB yetu haiwezi kuwaka kama mnavyoiona. Kwa vyote hivi vinapatikana Techsoko. Ukihitaji full package ya MAXHUB V7 series utaipata dukani kwetu Techsoko, na utataja series zako unazoitaka. Hapa tuna 55, 65, 75, 86 na 98. Karibuni sana, zipo Techsoko. Tuko Posta, jengo la Haidari Plaza, ground floor.